Naitwa Jean Binkonga.
Naitwa Tuisenge Clarisse.
Ninaitwa David Ferdinand Gabriel.
Naitwa Jamila bin Ramazani.
Naitwa Kaskile Katamba.
Naitwa Ndashime Francoise.
Naitwa Abubakar Hussein.
Wamoja wanapenda kuniita Mr. Roll, wengine wananiita John.
Ukipenda uniite Clara. Aiza si ajali.
Toma, wengine wananiita Anko Mwanji.
Kwa majina ya filamu naitwa Mabela.
Dasti, au ukipenda kuniita Vumbi hujakosea, maana sote tumetoka mavumbini.
Uwaranza ndo jina la usanii.
Oleda ama Gladys.
Mwaka wa 2012. Mwaka jana sijafanya filamu hata moja, ila kwa mwaka huu ndo nimefanya filamu inaitwa Uvuvi. Ndani ya JC Production mimi ni kama mshauri. Wakati wanatunga movie hii, kuna ushauri fulani nimewapa na kadhalika. Ndani ya filamu ya Uvuvi nimecheza kama mama Matilda, mamake Debora. Nimecheza uhusika wa ushauri, kushauri mtu, na kama hanisikii basi naachana naye.
Sikufikiria wewe mpole ambaye nimemtumainia uje unaniambia hivyo. Yani sijui.
Tuiache tu ibaki kuwa siri ya mkoba, kwa sababu watazamaji mtaona baadaye. Changamoto ambayo nimekutana nayo ni kwa kuwa kwanza mimi ni mama watoto. Nimeacha familia Bujumbura nikaenda Rumonge ili kufanya kambi huko. Isitoshe nilipofika kule kwa kweli nikaumwa, ila kwa sababu ninapenda kile kitu ambacho ninataka na mimi kesho niwe mtu kama wengine wakina Oprah, sijui wakina Jacqueline, sijui wakina Wema Sepetu, sijui na wengine. Nikasema siwezi nikabaki, afadhali niende. Nimetoka nyumbani ninaumwa, ila nikasema lazima niende kambi. Kilichonifurahisha katika kambi hii ni kwa sababu nimejisikia raha kuwa na watoto, yani vijana ambao nilikuwa nao. Yani mambo ambayo walikuwa wananifanyia mpaka mimi mwenyewe mama, hata mawazo ya kuwaza wadada zao nikawa sina. Ni mambo ambayo nimefurahia, wamenichezea mziki, yani sijui nitasemaje. Yani nimejisikia tu raha. Kwenda kambini ni mambo ya lazima sana, tena ni mambo ya raha, na mtu anajifunza mengi ambayo ulikuwa hujui. Kama mama, kuwashauri wenzangu wa mama, naweza nikawahusia sana, yani wasapoti watoto wao, kwa sababu kule ambapo wanakwenda hawaendi kwenye uharibifu, bali wanaenda kufunguka akili. Nawashukuru sana wasanii wa Rumonge ambao tulishirikiana nao. Sio wengi ambao wanaweza kuwa na mioyo ya kushirikiana na wengine, ila kwa niaba yao kwa kweli nimeshukuru sana na nikafurahi kuona kwamba tumeshirikiana pamoja, na wazidi kuwa na mioyo kama hiyo. Hata siku nyingine wanaweza wakaja au na sisi tukarudi tena kule. Kwa kweli nimefurahia sana. Kwa kweli mashabiki zetu nawaomba sana watu sapoti,